Refresh.
Alright, aside from that, tupo na EBITOKE pamoja na mpenzi wake, lakini pia alongside manager wake ambaye ni kaka yake pia utawasikia hapa on Refresh. Lakini let's start with you, EBITOKE. Baada ya kugombana na Mlela, ex wako, mpaka ikawasababisha mkaitwa BASATA pale, mkasuluhishwa, mambo yakakaa sawa. Sasa we wanna know, sasa hivi mahusiano yenu yapoje? Mnazungumza au ndo bati kila mmoja?
Mimi siongei naye tena. Mimi niliomba tu msamaha kwa sababu nilitukana. Na mimi ni msanii mkubwa, so watu wananijua, so siruhusi kutukana maneno kama hayo, ndio maana nikaenda kuomba radhi. Lakini kuhusu mimi na yeye siwezi kumwomba msamaha. Yeye ni nani? Yeye ndo kanikosea mimi. Yeye ndo kanikosea, ndio maana mimi nimechukua reaction kama hizo, lakini angekuwa hajanikosea, siwezi kufanya fujo kama hizo.
Ila tunaona sasa hivi una mahusiano mapya. EBITOKE umemove on haraka. Shemeji yetu huyu ndo upo naye kila sehemu, tunamuona uko naye everywhere, unazunguka naye kila sehemu. Tell us a little bit about him, tunataka tumjue shemeji.
This is my new baby. Yeah. Ameniondoa stress zote za that's nishamsahau. I don't remember him.
Ila EBITOKE unasifika sana kwa kuonga, yani sana. Hata kipindi uko na Mlela inasemekana ulikuwa ukitoa pesa unampa Mlela, mambo yanakaa sawa. Sasa sijui sasa hivi pia it's the same thing au kwa shemeji yetu huyu mpya tunaishije?
Bahati nzuri mimi sijawahi kumuonga. Oh, hivi unajua mimi siongi. Mimi natoa tu pale ambapo mtu anahitaji kupewa, mimi nampa kama ninacho. Kuonga hiyo lugha sio ya kwangu kabisa. Bahati nzuri mshikaji yeye ana pesa zake, kwa hiyo hatuwezi akanitegemea mimi. Angalia, yeye ni kijana anatafuta, ana kazi zake.
Na nikikupatia nafasi sasa hivi ya kumwambia neno lolote Yusuf Mlela, unaweza kumwambia nini?
Yaani kila nataka ajue sasa hivi, yani ninamchukia. Simpendi, yani hata akikatiza mbele yangu, nitahisi kuzimia. Kama siku ile tumekutana, kaka, nilikuwa nina pressure, nitaka kuzimia. Yaani nitaka mimi nilikuwa natetemeka tu mikono. Yaani nitaka nimlukia sema ndo. Lakini yani neno tu ambalo mimi namwambia simpendi tena, yani. Sitakaa nije nirudiane naye kwenye maisha yangu yote. Kaka, ukiniona mimi nimerudiana na yule, haki yangu nakufa siku hiyo hiyo hiyo.
Ukimwona utamfanyaje?
Sasa hivi siwezi kumfanya kitu. Namwacha tu, nishaachana naye, lakini simpendi tena, simtaki.
Refresh.
Alright, aside from EBITOKE tupo pia na manager wake ambaye pia ni kaka yake. Hata kwenye ile vita iliyotokea pale siku ile ya press naye alikuwepo, sio? Sasa kama kaka wa EBITOKE, unazungumziaje kwanza mahusiano yake mapya? Of course baada ya kuachana na Yusuf Mlela, tumeona sasa hivi fast ame move on, kaingia kwenye mahusiano mapya and it's all over everywhere. Unazungumziaje haya mahusiano mapya? Maana wewe pia unaonekana kuyasupport.
Nachoweza kusema kwamba EBITOKE is happy. Yuko very happy. Yaani hata maisha alikuwa anaishi mwanzoni na sasa hivi nikimwangalia usoni ana ile nuru, yani unajua eh? Yaani mtu ukimwangalia unajua kabisa ana furaha. Na pia kuna vitu ambavyo mwanzoni vilikuwa vinanichukiza chukiza, lakini sasa hivi vinakwenda sawa. Hata zile bro, katika zile hela zangu nisaidie milioni 5, nisaidie 200,000, yani zile zimepungua. Kwa hiyo ina maana mahusiano yake yako positive. Mshikaji ana hela na nini, maisha yanaendelea.
Na wewe una neno gani kwa Mlela?
Bro, pambana na hali yako bro. Mimi namsikia yeye anawaambia watu kwamba mimi atanitafuta, anawaambia watu kwamba mimi mbeba pochi. Sasa sikiliza, yani kama mimi mbeba pochi basi Simko ndo kama mbeba pochi. Yani kwa sababu yani EBITOKE akitembea unamuona pale Simko uko pembeni amemsaidia ki gentleman zaidi, afu katika pochi kuna kama milioni 100. Kwa hiyo Mlela endelea kufa kama unavyokufa hivyo hivyo na wivu. Kwa sababu alikuwa ananisema mimi akijua kwamba mimi ndo nilikuwa namzuia EBITOKE kutoa hela. Yeah. Kwa hivyo apambane na hali yake, na kama anataka kunitafuta basi baridi yani.
Refresh.